Welcome back to Easy Friday. Caroline Njoroge is our sign language interpreter. Let's carry on with the news shaping up. And ICT and Digital Economy Cabinet Secretary has this afternoon presided over the launch of KBC's Nosim FM transmitter in Kipeto, Oleleshwa Hills in Kajiado County. Now, this marks the return of Nosim FM airwaves in Kajiado after 10 years. The CS said the move is a key step in information sharing among the Maasai community. He was accompanied by KBC Board Chairperson Tom Mahindi and Managing Director Agnes Kalekye, among others.
Oleleshwa Hills, Kajiado County. Residents are in song and dance, celebrating the return of Nosim FM airwaves after going silent for over a decade. ICT Cabinet Secretary William Kabogo saying the switching on of the transmitter is about restoring connection, culture and communication amongst communities around and beyond.
Hii kitu tumekuja kuzindua leo, mimi mwenyewe nimekuja kuhakikisha ni kweli itafanya kazi. Na niambie huyu mama MD wa KBC, hiyo kitu isije ikazimika tena.
Kabogo adding that Nosim Radio will enable communities to make informed decisions on land use and livelihoods.
Na hii sio hapa kwenu peke yake. Ni haki Kenya, kila pembe ya Kenya, kila kona wapate kupata kitu kama hii ili ujumbe uenee Kenya mzima.
KBC Board Chairperson Tom Shindi and Managing Director Agnes Kalekye say the corporation is committed to strengthening signals of all its community stations across the country.
Wajua KBC ni taifa ama ni corporation ambayo nia yake na jukumu lake ni kuwezesha watu wote nchi hii kupata habari ama kuwa na zile platform ambazo wanaweza kutumia kujumuika, kujielimisha, vile Agnes alisema, na kuongea mambo ambayo ni ya kitaifa.
We are celebrating a journey, a partnership, and a shared vision to connect communities through the power of radio. Nosim FM has come a very long way. What became as an idea, people of Kajiado a voice to tell their own stories, share their culture, and discuss issues that matter to them.
Kwa hii sekta tunasema radio bado ni king, na especially kwa audiences za huku mashinani.
Kajiado Deputy Governor Martin Moshisho saying the Kajiado County government is ready to partner with KBC to air programs beneficial to the community.
For many in our rural and urban communities, this station is a trusted friend. It speaks our language, shares our culture, and tells our stories in a way that no one else can.
Nosim, kwa kusema ukweli, tumemiss. Kuna wakati ambaye hatukuwa tunapata vizuri hewani, lakini siku hizi walipokuja kuweka hiyo channel 1 what 105 tumefurahi.
It's been a while, Nosim imekuwa imezimwa, but for now we are happy you are back. Nosim FM, tumeshukuru sana.
Tumeshukuru sana, tumeona Nosim imerudi. Tumemiss sana sana mambo yote ya asubuhi, nyimbo na kila kitu, cultural events zetu, tunashukuru.
Napenda sana Nosim, tunasikia usiku na mchana, kwa hivyo tunapenda sana, tunasikiliza kila kitu, mtangazaji mpaka kila kitu, tunataka kusikia maneno mbalimbali, tunasikia na yeye.
The Nosim FM transmitter was launched in partnership with BBC Media Action. Give us Maina, Easy Friday.